Yes, umejiuliza maswali mengi, kitu gani ambacho kilimtokea msanii Khalid Mohamed TID na ni kwa nini video kama zile zilionekana mtandaoni, na baadaye akaja akapost selfie ambayo inamuonyesha kwamba alikuwa na makovu ya damu kwenye mwili wake. Kwenye eNewz ya EastAfricaTV anasema ni kweli alikorofishana na watu wawili, lakini mmoja ambaye alikuwa anapigana naye alimuuliza tu swali, mbona kama unajipendekeza sana? So jamaa akareact vibaya na ndio ugomvi ukazuka. Kwenye eNewz pia anasema kwamba mshikaji ana makosa fulani ambayo ameshayafanya, ana kesi polisi, ni jambazi, amesha kupiga matukio fulani kwa kutumia silaha, so ni mtu wa kuogopwa. Tunaye TID muda huu anazungumza zaidi.
Au vikuku mguuni, yeah. Unazo dola mfukoni, yeah. Au hizo nyuso machoni, yeah. Hauna nini na nini, unaniroga.
Unajua mtu kama TID akikaa sehemu, kuna watu wengi wanataka kutumia advantage ya kuwepo na wao kuonekana au ku cause attention. Matokeo yake yule jamaa hadi mimi imetokea kugombana na yeye, ni maneno tu, nikamwambia bwana, mbona unajipendekeza sana, unaingilia vitu ambavyo havikuhusu. Basi ile kauli imemuuzi, matokeo yake akanipiga ngumi. Piga ngumi akaondoka, akaenda sio hapo amepanga, sio akaa amesimama. And then sasa mimi after realizing kwamba nimeumia, namfuata namuuliza vipi nini, eti anasema nimemwagia pombe. Na wakati mimi hata nilikuwa sinywi pombe. So it doesn't add up. Ikatokea kwamba mimi nika panic na mimi nikarusha ngumi kwa sababu wamenipiga, alikuwa hayuko mmoja, walikuwa wako wawili. Huyu ananipiga huku, huyu ananipiga huku. Alafu sababu yenyewe ni hakuna sababu tu, bana, vipi baba, mbona unajipendekeza sana? Mind your own business. Hiyo ndio imemuumiza yule jamaa. Alafu mimi hata simbabaiki wala sina mpango na yeye wala simjui. Yeye ana vimeo vyake kibao, kwanza ni mwizi, sijui jambazi, sijui ana kesi za mabastola huko, ametaka kuua watu Moshi. Mbona mimi siingilii? Mimi I was fighting for my life. Nimeshaambiwa kwamba huyu jamaa ni mkorofi, jamaa ana kesi za silaha, sio ana nini. Kwa hiyo mimi I was fighting for my life. Huwezi jua angenifanya nini zaidi. So I was fighting for my life. Hawezi mtu akanipiga tu nikakubali. Siwezi. I'm a man.
So hatua gani mpaka sasa hivi umeamua kuichukua?
Hatua ambayo nimechukua ya kwanza ni kwenda tu polisi. Kwenda polisi nikatoa taarifa, wakanipa RB, nikaenda hospitali wakanicheki kwa sababu wamenipasua kwa hapa kwenye jicho na kitu cha ncha kali. Kwa hiyo there were a lot of checkups na kuangalia kama jicho langu pia linaweza likaona tena. Lakini hadi hivi sasa napata maumivu sana ya jicho, nashindwa hata kuona vizuri. Kwa muda huu hapa tunavyoongea, upande huu wa jicho sioni vizuri.
So far yeye vipi? Ameshafika kwenye mikono ya sheria au bado tunahitaji kumtafuta?
Nasikia hao jamaa ni wazoefu, wanajua mapolisi wengi wanafanya nini. Amefanya hivyo yeye kwa sababu anajiona kwamba yuko on top of the law. Ndio maana ameamua kufanya hivyo. Na anajua kabisa TID huyu atanifanya nini huyo. TID tu mwenyewe mwimbaji tu. There's nothing I can do. So ndio hivyo kwamba yeye ameshapiga simu, tunaenda huko polisi, polisi wote wanajua, yani yeye yuko well connected. Ndio hivyo. Sasa mimi haki yangu nitapata wapi?
Wanajua kwa maana kwamba wewe, taarifa iliyokuwepo ni kwamba wewe ndio umemkorofisha.
Mimi nimemkorofisha vipi na wakati mimi nimepigwa hivi?
So far sasa kwa nini wao wanashindwa kumchukulia hatua?
Nimeumia.
Na wewe tunafahamu ni msanii mkubwa sana.
Mimi nimetoa taarifa zangu, nimechukua PF3, nimeenda polisi, nimetibiwa na bado naendelea kutibiwa. Nimeambiwa nirudi tena baada ya siku 3 kuangalia maendeleo ya jicho kama kweli nitaendelea kuona vizuri au ndio itakuwa tena tatizo. So mimi nafuatisha tu sheria, mimi nitakomaa tu hadi nipate haki yangu. Kama yeye yuko connected au kama yeye sijui nani, sijui ndugu yake nani, sijui, hana haki ya kumpiga mtu tu, especially sana kunipiga mtu kama mimi.
Unadhani kwa nini labda pengine yeye mpaka sasa hivi hajachukuliwa hatua, ukiacha kusema kwamba labda yuko na connection na vitu vingine kama hivyo? Tunafahamu ungekuwa wewe umempiga mtu sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine.
Ningekuwa mimi nimempiga mtu sasa hivi ingekuwa mimi niko ndani, kwa sababu tu watu labda hawana mapenzi na mimi.
Wito wako ni upi?
Lakini huwezi amini kitu kimoja, sheria ipo na mimi nitafuatiza sheria. Wakili wangu amekuja kuniona kitu cha kwanza asubuhi, akaniuliza what's the way forward. Nikasema the way forward is to clear my name, Sababu jamaa ameniharass, alafu whatever is it going on right now, yeye ndo ameambia watu wachukue ile video watume kwenye magroups wafanye nini just to ruin my reputation. Lakini at the end of the day mimi ni TID, yeye hapaswi kunipiga mimi.
Lazima niamini mimi mdigo wa